Waheshimiwa mapadri kutoka majimboni, tumsifu Yesu Kristo. Nyinyi ndio kwa kweli walengwa wa majifunzo haya. Kwa kweli tuko shuleni, kwa bahati mbaya tu wanafanya shule kwa siku mbili, tunajifunza sayansi inayohusu elimu ya uraia, social teaching of the church, principles that are governing political governance of the country. Hayo ndio tunajifunza leo hapa kwa siku hizi zote mbili, na tunajifunza inspired by Catholic doctrines. Catholic doctrines, both doctrines of faith and morals, because you cannot separate the two. Kwa hiyo naomba hilo mlikamate, tusije tukadhani tunafanya vitu tu vya kupita pita. Hapana. Kwa hivi, waheshimiwa mapadri na waalikwa wengine wote, tupende kuwashukuru kwa kuitikia, na niwashukuru mababa zetu maaskofu kwa kuridhia mfike. Basi naomba nichukue nafasi hii kuwaambia kwamba mradi huu ni mwendelezo wa jitihada za kanisa kufunda dhamiri za Watanzania kutimiza wajibu wao wa kujitawala kidunia kwa kujua kwamba kuna Mungu na Mungu anaelekeza. Yesu alipokuja duniani alifundisha namna ya kuwatumikia wengine kijamii, kisiasa, kiuchumi na kiroho. Na haya alisema lazima yafanywe yamsaidie mtu pia kwenda mbinguni. Ni wazi kanisa Katoliki, kwa sababu ni taasisi ya kidunia pia iliyoanza kwa muda mrefu kuliko himaya zingine zote, wakati mwingine yenyewe ilikuwa inatawala, lakini tangu tuache tukajiondoa sisi kwenye kutawala kuwa wafalme, maraisi wa nini, mawaziri wakuu, baadaye sisi tumechukua jukumu la kuwalea wale wanaochukua majukumu ya kutawala kidunia, kutawala kisiasa. Mapadri, nyinyi ndio wapelekwa wa Yesu ambao mnayasimamia shughuli za kila siku za Yesu katika jamii. Na hili mapadri mlichukue with seriousness. Nchi yetu, kama tulivyosema kwenye uchaguzi uliopita, imefika mahali hawaoni dhambi katika mambo ya kisiasa. Eneo la siasa ni kama limefuta kitu kinachoitwa dhambi, imefutwa kabisa. Na hata wengine tunatumika katika kuitenda hiyo dhambi. Na wakati tunajua hiki tunachofanya kimuingizi mtu mbinguni sasa hivi hiki. Tena kuna mwanasiasa mmoja sema, we iba tu kura, ukishaiba nenda kaungame, kwisha habari yake, ubunge umeshapata na dhambi umeondolewa. Jamani, sisi mapadri tunaona tumekaa kimya, lakini sisi hatuwezi kwenda kusimamia usiibe. Sisi tunafundisha usiibe, lakini kusimamia tunapaswa kuacha dhamiri ya mtu ifanye kazi, si ndio mababa? Sisi ni kuilea dhamiri, alafu dhamiri iheshimiwe na yule anayetenda, na mwingine aheshimu dhamiri ya mwingine. Ndio malengo yetu makubwa. Kwa tunapoifanya hii semina, tunapojifunza hizi mbinu mbalimbali, tuchukulie kwamba ni jukumu letu la kichungaji, jukumu letu la kiroho, jukumu letu la kuleta jamii ambayo Mungu anaheshimika, Mungu anaongoza, na mtu utu wake unapewa kipaumbele. Kwa hivi lengo la semina hii ni la kichungaji la kiroho, na ndio maana tumeita mapadi tu. Wakati uliopita tulipokuwa kipindi kile kigumu cha mwaka 20, kwanza tuliambiwa tusifanye sijui nini, na sisi wengine tukahamia huko pia. Hili hatuwezi kuliacha, lazima baadhi yetu tufe mashahidi kwa kusimamia mambo ya Mungu kuhusu watu kutawaliwa duniani. Lazima watu watawaliwe kimungu. Na baba, tunaelewana? Lazima watu watawaliwe Kimungu. Na anaweza katawala yoyote, sio lazima awe wa dini yetu, sio lazima awe Mkristo, anaweza kawa hata atheist, pagani fulani, lakini kama ana zile sifa za kututawala na utaratibu umefuatwa, sisi tunaridhia, lakini lazima ajue sisi lazima tutawaliwe kimungu. Na mambo tutakayoyazingatia ya kutawaliwa kimungu mtasikia Dr. atawafundisha, Dr. Kasala atawafundisha hapa. Mababa tunawaandaa ninyi kwenda kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwenda kwa maparoko, maparoko atupeleke huko chini. Ni wazi maaskofu wamesharidhia. Mradi huu uko chini ya idara ya haki na amani, ambayo askofu wake mwenyekiti ni Askofu Roichi, na ameshabariki, amesema tuendelee. Alikuwa aje, lakini naona majukumu ni mengi. Lakini director wake ni Dr. Kasala, mzee wetu huyu hapa, ambaye kwa kweli ni kati ya walei ambao wanajituma kwa manufaa ya kiroho ya Watanzania Kikatoliki. Kwa hiyo tuna hilo la kuregister vizuri. Mapadri, katika historia, baada ya vita vya kwanza vya dunia na vya pili vya dunia, walio shape nchi ambazo sasa hivi unaona hakuna vita wala nini, walikuwa ni mapadri. Walienda kuwalea walei, walei wakachukua jukumu la kuongoza nchi zao kadiri ya mafundisho ya Kikristo. Ndio maana kwenye nchi zile utakisikia Christian Democratic Party, ukienda Ujerumani, ukienda Austria, ukienda Italy, ukienda zile nchi za Kikatoliki zile, waliofanya kazi ile ilikuwa ni mapadri kuwalea walei, alafu walei wenyewe wakazisimamia sasa. Na kazi yetu ni kulea dhamiri. Basi tukishalea dhamiri, tuache watu wafanye kazi zao, wapige kura wao, wagombee wao, waunde vyama wao. Labda tu hamjui, mimi na Dr. Kasala tumefanya kazi kubwa sana tangu 2000 na ngapi mzee? Tangu 2014 kuhakikisha kwamba vyama havivamiwi na watu wenye nia chafu. Vyama vya siasa, iwe CCM, iwe Chadema, hivi vyama vyenye nguvu. Hatutaki kuona mtu anaingiza malengo ya kutuharibia nchi yetu. Lakini tulichokuwa tunafanya ni kufundisha tu. Na tumetumiwa na mashirika makubwa ya dunia. Sisi tunasema sisi tuna promote human rights. Kwa mfano mimi na promote human rights kwenye vyama ipo. Uchumi shirikishi, uongozi shirikishi, kuondoa udini na ukabila kwenye vyama. Tufanya mimi na dokta. Wakati huo tulikuwa timu ya watu 7. Nilikuwa mimi tama nilikuwa labeled kama padri mwanasiasa. I was labeled that way, lakini sikuacha na sitaacha na naendelea kufanya kwa kweli hata sasa hivi. Ila siombi mniige mimi, kila ukiweza fanya basi. So unaangalia ilani yao imekaaje, katiba yao imekaaje, uongozi wa juu umekaaje, nani anayewapa hela, wanapewa hela na nani, kwa malengo yepi? Kwa hiyo hatutaki udini, hatutaki ukabila, hatutaki mtu anayevuruga nchi yetu kutumia mambo. Lakini ili watu wafike hapo lazima tuwape mafundisho mtakayopewa hapa na Dr. Kasala na mambo mengine ya kisheria pale. Kwa hivi nilipenda hilo liwe vizuri, likae kama msingi wetu namba 1. Naomba sana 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 hayo myazingatie katika haya tunayojifunza, mshikilie hilo kwamba ni utume wetu, ni jukumu letu. Lengo letu ni kuwapelekea watu maarifa juu ya mambo ya utawala. Tunaamini kwamba kanisa bado lina sauti nzuri kwa watu na linafika vizuri, na waumini wengi na raia wengi bado wanaona kanisa lina nafasi ya kuendelea kuwajuza watu namna ya kushiriki katika masuala ya kujitawala kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na kadhalika. Padri kazi yake pamoja na mengine yote ya kiroho, kazi nyingine ni kufundisha watu ukweli, ukweli utakaowasaidia kuwa huru, kutokuwa na utumwa. Namba 1. Namba 2, padri ni kuwa mwanga na chumvi. Sio kusema nyenyekea, mambo ya siasa, mambo ya kidunia. Tumetumwa kuwa mwanga na chumvi ya dunia.
Watu waone. Watu waone pa kuelekea. Huwezi kusema wewe ni mwanga na chumvi ya dunia alafu watu wako ignorant, wanatawaliwa na madikteta, wewe umekaa tu kimya, hujawa mwanga. Kwa hivi lazima tufike mahali hicho tunachokiita unyenyekevu, humility, tujue kabisa sio fadhila kama huwi mwanga. Fadhila ya humility ni fadhila pale inapokuwa mwanga. Unapokuwa kwenye adoration unakaa kimya, unakuwa kwenye unyenyekevu. Lakini mwanga, watu waje waongee na Yesu pale uko mwanga. Lakini katika maisha ya huko mtaani lazima uonyeshe matendo yale yaliyo mema yanayotegemewa ili watu wayafuate, wawe na ufanisi katika shughuli zao. Kwa hivi ni vizuri pia tukumbuke hizo tunu za utakatifu. Katika unyenyekevu tunausimamia ukweli ili uwe mwanga na chumvi. Injili ndio mwanga wa dunia, ndio chumvi ya dunia. Ukweli ndio chakula halisi kinachopaswa kubebwa na kila mtu, na mtu akiwa na ukweli amepata kila kitu, amejikomboa. Hawezi kuwa mtumwa wa shetani, hawezi kuwa maskini, hata kama hana mali, lakini utajiri mkubwa anao ambao unaweza kumuunganisha na wengine. Kwa mwaka huu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, tunataka pia kuponya madonda yaliyopo kati ya watu. Watu wanapogombea, wanachukiana, wengine wako kwenye vyama, wengine wako nini. Sasa tunaenda sisi mapadi kuwa wapatanishi. Kwenye zile heri 8 kuna upatanishi pale. Lakini baadaye mwaka 2025 tutaingia kwenye uchaguzi mkuu pia. Sasa kama tumesema uongozi ni kwa njia ya uchaguzi, sisi tusimamie ukweli. Uongozi ni kwa njia ya uchaguzi. Na uchaguzi mzuri unafanywaje? Si tuongee tu, kwa sababu kazi yetu ni kuendelea kuongea mpaka watu wa comply. Kwa hivi katika haya tunayofanya, tujue tunafanya majukumu yetu ya kichungaji ya kuwasaidia watu kuishi maisha yanayompendeza Mungu, lakini tunalenga kanisa letu liwe mwanga na chumvi kwa kutumia Injili, kutumia mafundisho ya kanisa. Na kama mnavyofahamu, nitaongea mbeleni kule, kama mnavyofahamu, baada ya mapinduzi ya viwanda 1873 70 ngapi, ni kanisa Katoliki 1891 ndio lilitoa, Baba Mtakatifu alitoa encyclical ikieleza wenye viwanda wawatendeje haki wafanyakazi viwandani. Rerum Novarum ndio ilitoka. Na baada ya hapo ndio likazaliwa shirika la International Labour Organization. Sisi kanisa Katoliki ndio tumesababisha International Labour Organization iundwe. Karne ya 16 Francesco di Vitoria ndiye aliyesema lazima uongozi wa kisiasa uwe kwa ajili ya manufaa ya utu wa mtu na kuleta ile tunaita common good, ustawi wa jamii. Iliongelewa karne ya 16. Demokrasia inakuja kuzaliwa leo, lakini kanisa ilishaongea karne ya ngapi? 16. Kwa hivi tunayoongea leo ni kwa sababu tulikuwa tumeyaacha. Alafu kwa Tanzania tulipata baraka. Nyerere alipoenda kusoma Uingereza, akiwa huku Makerere na wapi, alikuwa amejihusisha sana na Aksio Katolika. Wakati ule ndio ilikuwa kama umoja wa wanafunzi wa Katoliki, na alikuwa yuko karibu sana na mapadi. Wakamfunda vizuri Nyerere. Alipofundwa vizuri, alipoenda Uingereza, Edinburgh, Scotland kule, akalelewa vizuri, akachukua mafundisho ya kanisa Katoliki, hizi principles 10 na hizi principles 4 mnazoziona akazileta. Ile principle solidarity ndio akaleta ujamaa. Principle of subsidiarity akaja kutunga sheria ya serikali za mitaa.
Madaraka vijijini, madaraka mikoani, principle of subsidiarity tutafundishwa na dokta baadaye hapo. Hakuna mtu anayepaswa kuwa tajiri kuliko watu wote, common good. Aliitafsiri kwa namna yake, labda haikufanya kazi vizuri, lakini aliitafsiri. Na ndio maana hatukuwa na gap kati walichonacho wanasicho nacho Tanzania, na mpaka sasa tuna falsafa ile. Sasa hawa walilelewa, lakini alipokuwa akifanya hayo sisi tulipumzika kama kanisa Katoliki. Tulipumzika, hatukuwalea wale wetu vizuri. Na yeye aliwaandaa wengine, kumbe wengine walikuwa wanasema mzee atakufa lini tuanze maisha. Alipokufa tumeanza maisha. Sasa tunaharibu kweli kweli. Kwa hivi nchi yetu ni nzuri, ina amani na umoja, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuvisaishe na haviwezi kusaishwa kama tujalea dhamiri za watu vizuri. Tunaanza na mapadi alafu baadaye walei wanafuata. Kwa sababu tunataka yule aliyekabidhiwa kazi ya kufundisha mafundisho ya Mungu awaonyeshe watu kwamba siasa ni kitu kizuri. Tulishazoeshwa kuambiwa siasa ni mchezo mchafu. Si kweli. Swala tu ni kwamba wewe kama umechagua kuwa mwanajeshi, fanya kazi ya kulinda watu. Mambo ya kuwa mbunge waachie wengine. Umeshachagua jeshi. Kama unataka kuwa mbunge, acha jeshi huko. Wewe uliyechagua kuwa padri, fanya kazi altareni, ibada ya misa, kwenye kiti cha maungamo. Haya mambo mengine ya ubunge waachie wengine. Lakini kwamba mimi nimeamua kukaa altareni haina maana siasa ni mbaya. Nimechagua tu kati ya majukumu mengi, si ndio jamani? Sasa watu wengine wanadhani kwamba kwa sababu hii kazi hata mapadi haifanyi sio safi. Si kweli. Sisi tumeamua tu tubaki huko. Tuelewana eh? Kwa hivyo mababa, kazi mlionayo ni kubwa kweli kweli. Mlikuwa mnaitwa mabalozi wa amani na mnaendelea kuwa mabalozi wa amani awamu ya pili. Mabalozi wa amani. Na mradi wetu tunauita Ambassadors of Peace Phase 2. Sawa eh? Kwa hiyo tunaomba hayo yazingatiwe na mapungufu yaliyojitokeza tuyasahihishe. Kati yenu huenda mtakuwa zaidi kwenye kucoordinate, lakini unaweza kujua wenzako hapa fulani, naona mwenzangu ameelewa vizuri haya. Tunapofanya semina jimboni kwetu nitamuita mwenzangu kutoka jimbo fulani, nitatafuta mwanasheria fulani na hivi na vile, tutawaengage watu mbalimbali. Tatafuta political expert moja, alafu tutajua namna ya kuendesha mafundisho, kuwafunda watu kuchukua wajibu wa masuala ya kisiasa vizuri. Na tukishawafundisha watu, wanapoenda wale wa vyama vya siasa wakiongea, wanakuta watu wako tayari kuwasikiliza kwa sababu misingi ya kiroho tumeweka vizuri. Wanaangalia sifa za kiongozi mzuri, hatuangalii dini, hatuangalii kabila, hatuangalii chama, tunaangalia attributes hizi hapa. Sifa za kiongozi ni hizi hapa. Anazo huyu, atueleze kwa kujibu maswali haya. Umewalea watu hivyo, wataleta viongozi wazuri kweli.